طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tutaendelea na kukumbushana katika al-Ahdul Makki, kipindi ambacho mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Makka, na tutagusia katika nukta juhudi nabii sallallahu alaihi wasallam fi da'wati ila Allah fi ahdi al-Makki, juhudi aliyeitoa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kipindi cha Makka katika kufikisha da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyolingania Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa Makuraishi waliokuwepo katika mji wa Makka. Ndugu zangu katika imani, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtuma malaikatul wahyi, malakul wahyi Jibril alayhi salam, kuja kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ya kwamba yeye ni Rasulullah, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aya zikaanza kuteremka ndani ya Qur'ani. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba waandhir ashirataka alaqrabin, anza kuwaonya familia yako wa karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaanza mambo ya da'wa. Ndugu zangu katika imani, aya zikaendelea zinashuka katika mji wa Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaambiwa na Allah tabaraka wa taala, mambo ya kulala tena hamna, ni kusimama na kupambana kufikisha da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwatoa watu katika shirki, katika kuabudia masanamu, kuwapeleka katika nuru ya tauhidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja. Ndugu zangu katika imani, da'wa aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Makka na baada ya Makka ilikuwa katika marahili tofauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyosema wanachuoni ya kwamba kuna khamsu marahil, yani marhala tano za dawa aliyoifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ya kwamba marhala ya kwanza, ad-da'watu fil aqrabin wa khasa al-asdiqa. Jambo la kwanza kuwalingania, kufanya dawa ala al-aqrabina, kwa watu wa karibu, na vile vile marafiki wa ndani na wa karibu. Hili akalifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamlingania Bi Khadija radhiallahu anha, akaingia katika Uislamu. Kipenzi chake rafiki yake Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akaslim.
Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ambaye alikuwa analelewa katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akaingia katika Uislamu Ali akiwa na umri wa miaka 8. Miaka 8, Ali bado mtoto mdogo. Palikuwa mfanyakazi ambaye ni kipindi kile alikuwa anaitwa manini, watumwa, Zaid ibn al-Haritha radhiyallahu anhu, akalinganiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba waandhir ashirataka alaqrabin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kuwakusanya makabila ya Makka katika familia yake, kabila la kina Abu Jahali, kabila la kina nani. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasimama katika mlima wa Safa, anawalingania watu wake, anawaambia ya kwamba je, mmekwisha kuona uongo kutoka kwangu? Wanasema hapana, hata mara moja. Anawaambia kwamba qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni neno moja tu, la ilaha illa Allah, mtawaongoza umma wote, Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Abu Jahal alikuwa ni adui mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia watu ya kwamba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alihadha jamaatana, hivi hili neno moja tu la la ilaha illa Allah ndio umetuita hapa ukatukusanya, tumeacha shughuli zetu, tunafikiri unakuja kutuambia mambo ya maana. La ilaha illa Allah. Aba Jahal anaona kwamba la ilaha illa Allah ni jambo ambalo halina maana yoyote. La ilaha illa Allah ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuumba mbingu na ardhi. La ilaha illa Allah ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuma mitume. La ilaha illa Allah ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha vitabu. La ilaha illa Allah ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba mbingu na kuumba pepo na moto. Aba Jahal anasema hili neno tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanukuu kauli ya Makuraishi wa Makka namna alivyomjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masanamu yamezunguka msikiti Al-Kaaba, masanamu 360, watu wanaabudia masanamu. Ndugu zangu katika imani, wakina Aba Jahali na makafiri wengine wa Kikuraishi wanasema ya kwamba ajala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hivi we Muhammad, we umejalia miungu yote hii tunayoiabudu awe tuwe tunamwabudu Mungu mmoja tu? Inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la ajabu kabisa, haiwezekani. Akawaambia wenzake ya kwamba imshu fasbiru ala alihatikum, nendeni tawanyikeni, kila mmoja akafanye shughuli zake. Mwenye kwenda kumwabudu Lata aende, mwenye kwenda kumwabudu Uzza aende, mwenye kwenda kumwabudu Hubal aende. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallama hachoki, ndugu zangu katika imani, katika kufikisha kalimati tauhid la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama namna ya pili ya dawa aliyoifanya, adawatu fi qaumihi wa jamii ahli baladihi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawalingania watu wake na watu wa mji wake wa Makka, akaanza kuwa